Huku visa vya virusi vya korona vikizidi kuongezeka, huenda jitihada za kudhibiti maambukizi ya korona zikalemazwa. Hii ni baada ya chama cha kitaifa cha wauguzi kutishia kuandaa mgomo wiki ijayo.
As you know, on Sunday we had a press conference in my office in Uchumi House, and we gave the government a notice that from Monday the 10th of August 2020, nurses of this country, together with other health workers and other public servants at the county government level, will begin salary parade from home if they will not have been paid their salary for the month of June. Some of
Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako, wanachama hao wameshikilia kuwa hawajalipwa mishahara yao.
Having said that, that remains the position. I want also to report that Lamu County is on strike, not actually salary parade, is on strike because the working conditions in Lamu are horrible. There is nothing in Lamu known as COVID-19 preparedness, COVID-19 management. There is no PPEs in Lamu. There is no any training that has happened in Lamu County, and therefore we have 6 of the health workers who are tested positive.
Wauguzi hao sasa wanataka marupurupu yao ya kufanya kazi katika mazingira hatari na wapewe vifaa tosha vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
If the budget for the county government has not been passed, the Senate should not get salary. They are getting salary for doing what? Let them get salary when the workers at the county government are also getting salary. And that should not be enough. We also want to tie the salary for the national government. Let the budget for the two levels of government be passed at once.
Pia wanalalamikia kuwa hakuna mafunzo maalum ambayo wamepewa kuhusiana na vita dhidi ya virusi vya korona, huku wakitaka mazingira yao ya kufanyia kazi yaimarishwe. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.